Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka moja kati ya wakongwe katika game ya Bongo Flava, namzungumzia Dully Sykes ambaye ameshawahi kufanya kazi kibao na wasanii wengi sana, na pia vile vile na mchango mkubwa katika development au maendeleo na mafanikio ya baadhi ya wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri. Sasa kwa upande huyu hapa si mwingine ni kwamba Dully Sykes bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, HARMONIZE alivyotua tu Tanzania baada ya miezi miwili akiwa katika tour ya kule Marekani, ni kwamba alifunguka mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alivyovifunguka ni kuhusiana na kwamba yeye aliamua mpaka kumblock Lil Ommy. Lil Ommy ni mtangazaji katika media ya Wasafi Television na Wasafi Radio, ambapo katika moja kati ya vipindi vya TV ambavyo vinaruka pale Wasafi kinachofahamika kwa jina la Big Sunday Live, ni kwamba walimweka mgeni rasmi Dully Sykes. Na Dully Sykes bwana, wakati yuko pale katika kipindi hicho cha Big Sunday, at that time ni kwamba tayari kulikuwa kuna wimbo wa HARMONIZE ulikuwa umeshatoka unafahamika kwa jina la Teacher, na ulikuwa ni bonge moja la benga na ulikuwa unafanya vizuri at that time. Na Dully Sykes bwana akaulizwa kwamba mule ndani bwana, katika wimbo wa HARMONIZE kuna mstari wa umziki na uweza kuucheza, kuimba na kucheza. Sasa hiyo issue ni kwamba aliulizwa Dully Sykes, je, kile kipande tunakijua kabisa kwamba ni kipande ambacho kipo katika ngoma za Woyo, wimbo nadhani unaitwa Woyo, nadhani wimbo wa Dully Sykes ambao ulishawahi kutoka miaka mingi iliyopita na ulifanya vizuri. Sasa tumesikia tena hicho kipande kimesikika katika wimbo wa HARMONIZE Konde Boy. Sasa akaulizwa Dully Sykes, je, kuna chochote ambacho kinaendelea kwamba alihusishwa kwa lolote kuhusiana na wimbo huu ama ndo vile tena HARMONIZE tu amepita na huu wimbo bila kumuhusisha yeye? Ambapo moja kwa moja bwana Dully alijibu kwamba hajahusishwa na hataki kuzungumzia sana hilo swali, alikuwa analikwepa, lakini still Lil Ommy alikuwa anaendelea kumchimba chimba na kumuuliza hilo swali mara kwa mara kwa kupitia mbinu nyingine nyingine, yani anazunguka zunguka, lakini point ilikuwa ni kwamba ajibu Dully Sykes ajibu kwamba nini kinaendelea kati yake yeye na HARMONIZE baada ya HARMONIZE kutumia kipande hicho cha mziki. Sasa Dully akasema kwamba hatolizungumzia sana hilo swala, lakini wanasheria wake wanalifanyia kazi, kwa hiyo hatakiwi kulizungumzia kwa sababu hilo swala ameshalifikisha katika vyombo vya kisheria. Sasa hiyo issue ni kwamba HARMONIZE alifunguka akasema kwamba imemkera kwa sababu yeye amemind, kwa sababu haiwezekani, amemsaidia sana, wamesaidiana na Dully kwa muda mrefu, amemchukulia kama brother yake. Alafu pia vile vile Dully na HARMONIZE ameshafanya ngoma tatu, ngoma ambazo zote amezicompose HARMONIZE, ameziandika, amelipia kila kitu mpaka mafuta amemlipia Dully mpaka mafuta ya kwenye gari, nikamnunulia mpaka mafuta ili Dully aweze kutoka nyumbani kwake alipo huko Tabata aweze kufika pale katika location ambayo walikuwa wanashoot video zao. Nafahamu kwenye nyimbo ni nyingi sana ambazo Dully na HARMONIZE wameishaimba, lakini nyimbo hizo zote ni za HARMONIZE, ila tu Dully alikuwa anamuomba HARMONIZE ampe nafasi na yeye pia awepo katika hiyo ngoma. Kwa hiyo Dully anaandikiwa mpaka mashairi, yeye anatia tu sauti. Lakini hiki kitendo cha yeye kuimba mistari miwili katika wimbo wake wa Teacher, Dully kumind na kwenda mpaka mahakamani, hicho kitu bwana ni kwamba HARMONIZE kilimkera na kilimkwaza sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa yeye kwa mujibu wa HARMONIZE alikuwa anaona kama vile wakina Lil Ommy bwana, kama vile walikuwa tu wanatafuta ubaya, wanataka tu kuwagombanisha kati ya Dully na HARMONIZE, na hicho kitu kimemkera HARMONIZE, ameamua mpaka amunfollow na kumblock Lil Ommy. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Dully Sykes bwana, ukiachana na HARMONIZE kumblock Lil Ommy, lakini Dully pia vile vile ni kwamba hajapendezwa pia na kitu ambacho amekisema HARMONIZE. Amedai kwamba hajawahi kutumwa ili amdhihaki mtu yoyote yule, anadai kwamba alichokifanya HARMONIZE amemkosea. Lakini sasa kwa namna moja au nyingine bwana, ni kwamba tumepita hapa, kuna baadhi ya page hapa zimeandika kuhusiana na hiyo issue, maana imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimekuwa very sensitive, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamheshimu sana Dully Sykes. Sasa kwa kitu kama hiki kidogo inaanza kuwapa watu mashaka, kwa sababu ukiangalia Dully Sykes bwana, hakujawahi kuwepo msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kumzungumzia vibaya Dully Sykes, yani hakusijawahi kukutana na mtu yoyote akimzungumzia negatively Dully Sykes, lakini kwa this time around hiki kitu alichokifanya Haribu reputation yake ya kuwa kama mtu ambaye ameshawasaidia vijana wengi sana kufanya vizuri au kuwepo katika game hii ya Bongo Flava. Sasa hii hapa kidogo inaweza ikawa inamharibia kwa namna moja au nyingine. Sasa hii issue bwana imekuwa nzito kidogo kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, baada ya msanii kuna page hapa ameandika kwamba baada ya msanii Harmonize Konde Boy kufanya mahojiano ya kuzungumza kuhusiana na mkongwe wa game ya mziki wa Bongo Flava Prince DULLY SYKES, ambapo kuhusishwa na tuhuma ili kumshtaki kwa kuiba biti ya wimbo wake, msanii huyo ametolea ufafanuzi, yani Dully huyo. Sasa star huyo wa mziki wa Bongo Flava amefanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania kuhusiana na tuhuma hizo, akieleza kuwa hajawahi kuwa mtumwa na hawezi kuwa mtumwa mpaka anakufa. DULLY SYKES ametumia nafasi hiyo kueleza au kutolea ufafanuzi kwamba WCB ni familia yake kama familia za wadogo zake wengine kwenye mziki zikiwemo media zote, huku akidai hawezi kutumwa au hawezi kutumwa na mtu yoyote ule kumdhihaki mtu. DULLY SYKES ameweka wazi kuwa ametumia muda mrefu kujenga heshima yake, na kama kuna mtu anafikiria kuwa yeye anatumwa kumdhihaki mtu huyo atakuwa amemkosea. So hayo ndo maneno ambayo amefunguka Dully kuhusiana na hiyo issue, ameiexplain kwa undani kabisa. Sasa wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo situation. Hapa kuna watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Oscar Elvis amesema kwamba bwana huyo ni chawa tu kama chawa wengine, anatumiwa kumtusi Konde. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna mtu hapa anaitwa Esther Martin amesema kwamba atakubali, alafu akaguna kama nilivyosema kweli sasa hii inaanza kuleta doubt kwa mtu mwenye heshima kubwa katika game ya mziki kama Dully. Nadhani unaona mwenyewe comment hapa zilipo zinavyosema. Of course kuna huyu hapa anaitwa J Muhammad 892021 amesema bwana Dully apeleke kwanza rangi ya bampa la crown yake apake. Huyu amesema kwamba bwana Dully apake kwanza rangi ya bampa la crown yake. Kuna mtu mwingine amesema bwana, pamoja na ukweli mwingi alipozungumza Harmonize kwenye mahojiano yake, lakini ukichunguza kuna kitu zaidi ya aliyoyasema kwamba hataki kupewa ubaya. Utaona amewaingiza watu wengi kwenye hiyo issue ili wagombane. Kuna Dully, kuna meneja wa WCB, kuna Kusaga, kuna Rayvanny, kuna wasanii wengi kawataja mule kwamba Diamond alikuwa hataki washine zaidi yake. Ni kama anawasha moto uliokuwa umeshazimika ili bifu liendelee. Kila akiongea anasema amemrekodi fulani akisema kitu fulani. Mtu anarekodi watu maongezi, huwezi hata siku moja akawa na mtu anayerekodi watu maongezi hawezi kuwa hata siku moja na nia nzuri. Huyu anakwenda kwa jina la Makinikia ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la 255 Gang ameandika kwamba bwana, kiukweli mwanangu, huyo jamaa nao ameshakuwa chawa, na we unataka kuniambia ile mboke kweli Mondi aliomba au alisikia tayari imeshafanyika ndio akakausha? Cause Mondi ni mkubwa, amesahau fadhila za Hamo kumrudisha kwenye game. DULLY SYKES huna shukurani. Huyu ameandika hivyo kwa sababu of course kama unakumbuka vizuri kuna neno nadhani kuna kionjo fulani hivi katika ngoma za DULLY SYKES zamani tulikuwa tunazisikia kila akianza lazima atasema mpwake. Sasa ile pia tukaiona pia inatumika sana na Diamond, lakini hatujawahi kumsikia Dully akiwa ana complain hata siku moja. Lakini kwa upande wa HARMONIZE amekuja ku complain. Hii inaonyesha kabisa kwamba yuko upande wa Diamond, lakini still HARMONIZE ndiye alifanyaga collab na DULLY SYKES, na DULLY SYKES akarudi tena mjini akawa ana hiti kama kawaida. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Mbwake.